Inabidi kufanya mageuzi katika matoleo, kufanya mageuzi yasiyo ya kawaida. Mungu anahitaji kanisa lake liweze kutembea katika njia inayopasa.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Ziwa Tanganyika RTF limefanya semina za uwakili kutambua wokovu wetu, ukombozi na rasilimali zetu na kumtolea Mungu.
Tunayo furaha kubwa kwa sababu hapa Sumbawanga, kanisa la Jangwani, tumekuwa na mikutano mizuri sana, mikutano ya uwakili. Kila mmoja atambue wokovu wake, ukombozi wake kutoka kwa Mungu. Na hivyo tumekuwa na mikutano hii mikubwa iliyoendeshwa na viongozi wetu wa Union pamoja na viongozi wetu wa division yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu katika mikutano hii tumebarikiwa sana na semina zilizotolewa. Lakini jambo la pekee la msingi sana, imewekwa wakfu mifuko kwa ajili ya zaka na sadaka kwa ajili ya mazao ambayo Mungu ametubariki katika shughuli zetu za kila siku tunazozifanya. Hivyo katika jimbo letu la Ziwa Tanganyika, mifuko hii imewekwa wakfu kwa ajili ya kutunzia na kupokelea zaka na kupokelea sadaka kwa Bwana ili vifike katika hazina ya Mungu.
Lengo kubwa la mikutano hii ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, wajihusishe katika swala zima la ibada na matoleo kwa muumba wao, na wamtambue Mungu ya kwamba yeye ndiye muumbaji wa vyote, yeye ndiye mmiliki wa vyote, na yeye ndiye mkombozi wa maisha ya mwanadamu. Inabidi apewe stahiki yake, apewe heshima yake katika swala la matoleo ya zaka na sadaka. Bado hujachelewa, bado nafasi ingaliko. Unapovuna, weka zaka na sadaka yako ya mazao kupeleka ghalani mwa Bwana, na mifugo ya zaka na sadaka. Biashara unapobarikiwa, fanya kwa Bwana katika zaka na sadaka. Kwenye mshahara wako, fanya kwa Bwana katika zaka na sadaka. Kwa hiyo matazamio yetu mwaka huu Union ya Kusini ni makubwa katika swala la kuinua idadi ya waaminifu wanaomrudishia Bwana zaka na sadaka kwa ukamilifu, na watu wengi waweze kuongoka kwa ajili ya kuandaliwa kwa uzima wa milele ujao. Bwana akubariki, Bwana akuwezeshe, Bwana akulinde katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Why God has to be put first.
Na hii ndiyo sababu kwamba Mungu anapaswa kufanywa kuwa wa kwanza,
Because He is the one who provided for us.
kwa sababu yeye ndiye anayetupatia vitu
He is the one who sustained us.
na yeye ndiye anayetufanya tuendelee kuishi.
God can live without us,
Bwana Mungu anaweza akaishi bila sisi,
but we cannot live without God.
lakini sisi hatuwezi kuishi bila Mungu.
We depend on God in everything,
Tunamtegemea yeye katika kila kitu,
but God doesn't depend on us.
lakini Mungu hatutegemei sisi kwa chochote.
So we have to be thankful for the privilege that we have been given to serve the Lord.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa na shukrani kwa upendeleo huu ambao tumepewa wa kumshukuru, wa kumtumikia Mungu.
And we have to see it as a privilege
Na tunapaswa kulitazama jambo hili kama upendeleo na kuwa na shukrani.
and be thankful.
Tegemea kupitia semina hizi kutakuwa na mabadiliko makubwa, kutakuwa na uamsho mkubwa hususan katika swala zima la ibada kwa njia ya matoleo. Na
Tumepokea kwa furaha kubwa mikutano hii ya semina kuhusu uwakili. Tulikuwa na juma la uwakili kama wiki moja au mbili zilizopita, lakini hapo tena tumefuatishwa na semina. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa tumepata elimu kubwa. Pia tumeaswa pia kuwafundisha watoto wetu namna ya kutoa zaka na sadaka. Katika mikutano hii tumefaidi sana. Tumekuwa na wageni na wageni wametupa mambo mbalimbali ambayo tunaamini hatutaacha yapite bure, tutayafanyia kazi.
Kama tukifanya mafundisho mazuri na uamsho mzuri katika familia zetu, tukawafundisha watoto wetu vizuri kuhusu uwakili wa zaka na sadaka, tutakuwa tumelisaidia kanisa, lakini pia tutakuwa tumesaidia jamii na watoto wetu ambao sasa wanakuwa wakikuwa wanaelewa umuhimu wa utoaji wa zaka na sadaka. Kupitia masomo haya ambayo yamegusa maisha ya kila mtu, natumaini yangu kwamba kuna mabadiliko makubwa yanaenda kutendeka katika jimbo letu la Ziwa Tanganyika.
Nitumie nafasi hii kualika washiriki wote wa jimbo la Ziwa Tanganyika ambao kupata nafasi ya kufika Wapokee elimu ambayo wengine wamejifunza watakapofika, maana tumewaagiza wakafundisha katika makanisa. Watakapofika na kufundisha, hebu naomba sote tulipokee, maana Bwana ametubariki ili tuibariki kazi yake.